Ya utumishi wa umma nimestaafu, na nikaona nije tushirikiane wote kwa pamoja, ndugu zanguni, nikiwa ndugu yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, tuweze kuona namna ya kushughulika na changamoto ambazo zipo. Ndugu zangu, changamoto nyingi zimeelezwa, lakini naomba niseme ndugu zanguni, tukubali ukweli kwamba Mkonze hii tuliyo nayo sasa haikuwa hivi. Mkonze tuliyo nayo haikuwa hivi. Mkonze imebadilika sana, na imebadilika kutokana na utendaji kazi uliotukuka wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kidogo ndugu zanguni, kwa kifupi kabisa yale yaliyofanyika. Ndugu zangu, nyinyi wote ni mashuhuda hapa. Hapa tulipo ni shule ya msingi ya Michese. Hii shule imekamilika mwaka huu 2025 kutokana na juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM hoye! CCM safi! Ndugu zangu, shule hii pia imeongezwa madarasa matatu ili tu kuboresha huduma. Lakini pia ndugu zanguni, huduma za afya zimeboreka kwa muda mfupi. Nyinyi wote ni mashahidi, hapa Michese jengo la wauguzi katika zahanati yetu limeongezeka, pia vitanda vitatu maalum vya kina mama kujifungulia na vyenyewe pia vimeongezwa na hivyo kupunguza vifo vya akina mama. Ndugu zangu, huduma ya umeme. Na hapa ndugu zangu, naomba kwa wale wenye umri mkubwa kama wangu au ulionizidi, mnakumbuka ndugu zangu, kabla ya mwaka 2000 hadi 2005 huko nyuma, umeme hapa Mkonze, sio tu Michese, Mkonze kulikuwa hakuna umeme. Umeme ulikuwa unatoka mjini unaruka mpaka Bihawana, kwenda Bihawana Mission Sekondari na kituo cha kilimo. Uongo kweli? Uongo uongo. Lakini sasa ndugu zangu, tunaongelea umeme kwamba kuna mahali umekuwa mdogo na kuna mahali nguzo ni haba, kwa hiyo zinahitajika kuongezeka. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni lazima tukubali na ukweli kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana, lakini pia mipango miji imekuja. Tutasema baadaye changamoto ya migogoro ya ardhi na namna ambavyo tutaihangaikia iweze kupungua sana ama kuisha kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, yako mambo mengi sana yamefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni lazima tuwe na ule moyo wa kushukuru kwa yale ambayo tunatendewa. Na niseme ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa ilani na mimi natembea nayo. Ilani yangu mimi ndio hii. Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 25-30 ni hii hapa. Nimeifupisha tu. Hii hapa. Kila kitu, kila huduma ambayo imetolewa na ambayo inatakiwa iboreshwe, vyote vipo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Hivyo ndugu zangu, kwa haya yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, haya, mimi ni nani au sisi ni kina nani ambao tunaweza kukosa shukrani ya kumshukuru mama huyu? Tunamshukuruje mama yetu? Tunamshukuru kwa kumpa kura zote za ndio. Mimi sisemi nyingi wala za kishindo, zote tumpatie Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kujua kwamba watu wa Mkonze wako pamoja naye, na zile changamoto ambazo nitazitaja kwa ufupi zitaweza kushughulikiwa kikamilifu, kwa sababu ataona kwamba kumbe watu wa Mkonze bana, watu wa Mkonze wanaipenda. Ndugu zanguni, najiombea pia mwenyewe kura na namuombea ndugu yangu Robert Njama kura za ndio, ili tuweze kuendesha gurudumu hili la uchaguzi, na mwisho tarehe 29 Oktoba tuweze kuchagua wagombea wa CCM. Ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi kama nilivyosema iko wazi. Changamoto zote ambazo zimesemwa na watangulizi zote ziko kwenye ilani ya uchaguzi. Hata hivyo, naomba sasa niseme tu kwa kifupi kwamba ziko changamoto ambazo pamoja na kwamba zimeshughulikiwa, lakini kuzishughulikia kumeibua changamoto nyingine ambazo nitazieleza kwa kifupi kama ifuatavyo. Ndugu zangu, tuna changamoto kubwa ya huduma za maji. Tuna changamoto kubwa ya huduma za maji katika kata yetu ya Mkonze. Na changamoto hii ndugu zanguni, wakati mwingine inakuwa kubwa kutokana pia na ongezeko la watu. Huduma ambazo zilikuwa zikitolewa wakati watu ni wachache zilionekana zinatosha, lakini kwa kuwa wanaongezeka watu, wengine wanahamia kutoka mikoa mingine wanakuja hapa makao makuu ya nchi, ni lazima zile huduma zisitosheleze tena. Ndugu zangu, mimi katika nafasi yangu hii ambayo naiomba ya kuwa mbunge, na waahidini nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaboreka katika kata ya Mkonze. Ndugu zangu, katika utafiti wangu mdogo nimegundua kwamba serikali tayari ina mipango ya kuboresha huduma ya maji katika hii kata ya Mkonze. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo la Nzuguni imechimba visima kadhaa ambavyo muda si mrefu vitatoa maji ya kutosha katika maeneo ya Nzuguni na kata za jirani. Hivyo basi visima viwili vikubwa vinavyochimbwa Mzakwe, badala ya kupeleka maji Nzuguni na maeneo mengine, maji yale yatiririka kuja katika kata zingine ikiwemo Mkonze. Kwa hiyo kata ya Mkonze muda si mrefu itakuwa na maji ya kutosha. Na ndugu zanguni, niwathibitishie tu kwamba kwa kuwa huduma ya maji ndio kila kitu kwa maisha ya binadamu, hili nitaanza nalo. CCM hoye! Chama cha Mapinduzi safi! Niseme nisiseme? Ndugu zangu, niseme nisiseme? Ndugu zangu, mimi nimesema mimi nilikuwa mtumishi wa umma ofisi ya Rais Ikulu. Kwa kweli, kwa miaka yangu 30 ya kazi nimekuwa na mahusiano mazuri sana na makubwa na watu wengi sana katika taasisi mbalimbali hapa nchini. Mahusiano hayo ndugu yangu, kwangu mimi ni nguvu kubwa itakayonisaidia kuhakikisha kwamba huduma kwa watu wa Mkonze ikiwemo maji zinaimarika. Ndugu zangu, nitaingia kila mahala kuhakikisha kwamba watu wa Mkonze mkose huduma zingine, lakini sio maji. Maji ndio uhai, maji ndio kila kitu. Nitahakikisha kwamba nafuatilia mipango yote hii. Nitahakikisha kweli maji yale ambayo yalikuwa na Nzuguni pamoja na maeneo mengine ambayo sasa watayapata kutoka kwenye visima vya kule yanaelekezwa huku Mkonze. Na hivi karibuni tu nilikuwa na maongezi na mkurugenzi mkuu wa DUWASA ambaye amenihakikishia kabisa kwamba muda si mrefu maji katika eneo la Mkonze, huduma ya maji itaboreka, na upo uwezekano mkubwa kabisa kwamba hali ya mgao wa maji ambayo tunaishuhudia sasa hivi ikapungua sana kama sio kwisha kabisa. Ndugu zangu, ndugu yangu Njama, Mheshimiwa mgombea udiwani wa hii kata, ameeleza kwa uchungu sana kuhusiana na barabara na huduma ya barabara katika eneo hili. Amenieleza na mimi nimekuwa nikifahamu pia kwamba kwa kweli kuna changamoto ya makorongo katika eneo hili. Ndugu zangu, naomba nikwambieni, nimejipanga. Nimeambiwa kwamba ndugu yangu Mavunde alishajenga kivuko kimoja kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja shuleni. Nitasimama kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinakuwa vingi na watoto wanavuka bila shida yoyote. Maeneo mengi sana yametajwa humu ndani, sitayarudia kwa sababu ya muda, lakini nataka nikuthibitisheni ndugu zanguni, tutahangaika kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa zinapitika. Niseme tu ndugu zangu, uamuzi wa serikali wa kugawa hili jimbo imekuwa ni faida kubwa sana kwetu sisi Dodoma mjini. Imekuwa ni fursa. Kama ni mzigo umepungua, umekuwa mdogo, sasa serikali inaweza kuubeba. Sasa tutakuwa na mfuko wa jimbo wa kwetu, tofauti na mfuko wa jimbo uliokuwa jimbo la Dodoma ambao ulikuwa unahudumia eneo kubwa sana kutoka Vikonje mpaka Mbabara B, kutoka Makutupora mpaka Nkulabi, yote jimbo moja. Hali ilikuwa ngumu sana ndugu zangu. Sasa eneo limekuwa dogo, tutashughulika nalo. Na kwa taarifa tu ambazo labda inawezekana wengine hawana, jiji la Dodoma lina greda jipya kabisa ambalo linachohitaji ni mafuta tu. Tutashughulika na mimi nitashughulika, tutaweka mafuta. Barabara zetu ambazo hazipitiki zitakuwa zinapitika ndugu zanguni. Kutafuta mafuta haitakuwa shida, tutafuta mafuta, barabara zetu zitachongwa. Kwa hiyo makorongo haya ndugu zanguni ambayo yapo tutayashughulikia kwa karibu sana. Ndugu zangu, mimi nikiwa kama mbunge, iwapo mtanichagua, nitakuwa naingia kwenye vikao vya bunge kutunga sheria, lakini pia na kuishauri serikali. Lakini pia nitakuwa naingia kwenye baraza la madiwani, tutashirikiana na ndugu yangu Njama kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunazishughulikia kwa karibu. Ndugu zangu, kazi tulio nayo mimi na Robert Njama ni moja tu, kuhakikisha kwamba watu wa Mkonze mnaishi vizuri, mnaishi kwa mujibu wa matarajio ambayo kila mmoja anayo. Ndugu zangu, hii ni sekta ya barabara, lakini naomba nitaje sekta ya elimu kwa watoto wetu. Ndugu zangu, ibara ya 33 ya ilani yetu ya uchaguzi inaweka wazi kabisa kwamba elimu ni haki ya kila mwanafunzi, awe wa shule ya msingi awe wa shule ya sekondari. Ndugu zangu, kuna mitaa mingi, kuna shule tumetajiwa Muungano B na shule nyingine ambazo watoto wanatembea mwendo mrefu kwenda mashuleni. Yote hayo nimeyasikia, ndugu yangu Robert Njama ameyasema kikamilifu. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo mimi limenigusa na kwa kweli kama mzazi limenisikitisha sana na ninaumia sana na hali ambayo naiona kwa vijana wetu wanaotoka Chisichili wanakuja kusoma shule ya Mkonze, wanatembea kwa miguu kurudi na kwenda shuleni. Lakini pia watoto wanaotoka Michese wanasoma shule ya sekondari ya Hazina. Ndugu zangu, hali hii kwa kweli imeniuma kama mzazi, lakini kama binadamu pia. Ninapotoka nyumbani Bihawana, wakati mwingine kwa kuogopa makorongo ya barabara yetu kutoka namba 1, huwa ninapita Ring Road. Ukishafika kuanzia Chikola unakutana na msururu wa watoto wa wazazi wasio na uwezo wanatembea kwa mguu kwenda Mkonze. Ndugu zangu, naomba niwaeleze kitendo hiki mimi kimeniuma na sitakivumilia hata kidogo. Ndugu zangu, hii changamoto ya watoto wetu inaweza kutatuliwa kwa hatua tatu. Kuna hatua ya kwanza ya haraka, ya pili ya kati, lakini nyingine ya muda mrefu, kwa maana ya kutengeneza shule nyingine kwa ajili ya kuwasaidia watoto, kwa mfano Chisichili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme shule zikishafunguliwa nitafanya kila linalowezekana, kwanza kuhakikisha kwamba ninafanya mawasiliano na watu na halmashauri ili daladala hizi zinazotoka mjini ziweze kufika Chisichili. Lazima tusaidie watoto. Huwezi kutegemea kwamba utakuwa na taifa bora siku zinazokuja ukiwa unashuhudia watoto wanatembea kwa mguu kati ya Chisichili na Mkonze. Sawa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hili jambo tunalishughulikia, lakini vile vile nitaangalia uwezekano haraka iwezekanavyo, kama hili la kupeleka kituo cha daladala, kupeleka daladala mpaka mwisho itakuwa gumu, tutafanya utaratibu wa kutafuta mabasi ambayo yatawapeleka watoto shuleni na kuwarudia. Hii hatua itachukuliwa haraka iwezekanavyo ili watoto wetu wasikate tamaa ya kusoma shule, lakini pia watoto wetu wa kike wasishawishike na hatimaye kupata ujauzito na kukata ndoto zao za kusoma. Ndugu zangu, migogoro ya ardhi imetajwa na kwa kweli ni jambo ambalo linauma sana.
Tumekuwa na wapimaji, makampuni ya upimaji wa ardhi ambayo yamekuwa kwa kweli pamoja na kufanya kazi nzuri, wakati mwingine wamekuwa ni watu wanaodhulumu maeneo ya watu. Ndugu zangu, tutashughulika hilo jambo, tuhakikisha kila mwenye ardhi yake anapimiwa na anapata haki yake. Naambiwa survey forms, forms za survey zinachelewa sana kutoka. Tuhakikisha kwamba zinatoka kwa haraka na watu wanapimiwa maeneo yao. Kliniki ya ardhi amesema ndugu yangu Kisaro, hili ndugu zangu halitakuwa na mjadala. Kliniki ya ardhi itahamia hapa Mkonze au maeneo ya jirani kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, umeme, maeneo yote ambayo nguzo za umeme ni changamoto, tutahakikisha kwamba nguzo zinasogea karibu na watu kwa sababu ni haki yao, na kwa kweli ni faida kwa shirika lenyewe la umeme la TANESCO. Tutasogeza nguzo haraka iwezekanavyo ili watu waweze kupata umeme kirahisi. Huwezi kumchaji mtu milioni 2, mtu ambaye hana kazi yoyote, mama, bibi, kizee, atoe shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuvuta umeme wakati shirika lipo. Hapana. Ninayo mahusiano ya karibu sana mkurugenzi mkuu wa TANESCO wa sasa, ni mwanafunzi mwenzangu tusoma Mzumbe. Nitamuomba haraka iwezekanavyo, nguzo zitaongezeka na ndugu zangu mtavuta umeme katika mazingira rahisi na rafiki pia. Ndugu zangu, pia kuna changamoto ya usalama duni. Ninazo taarifa na ndugu zangu, mimi kwa sababu ni mkazi wa Bihawana, nazo taarifa za mauaji ambayo yamekuwa yakifanywa kwa watu katika maeneo mbalimbali katika eneo la Mkonze. Nazo taarifa za maiti za watu kukutwa katika maeneo ya namba 1 na maeneo mengine. Maiti zingine zinakutwa kwenye maviroba kwa sababu ya ujambazi uliokithiri. Ndugu zangu, mahusiano yaliyo na vyombo vya dola, nitahakikisha kwamba tunapata kituo cha polisi walau kidogo cha kuanzia cha polisi katika eneo la Mkonze. Nafahamu kwa sasa tuna polisi kata tu, lakini lazima tumuombe IGP atuletee kituo kidogo cha polisi, kwa sababu sasa Mkonze imekuwa ni kubwa. Mkonze imekuwa ni kubwa na polisi kata peke yake hawezi kudhibiti uhalifu katika eneo hili. Hili ndugu zangu na waahidini, na wala halitakuwa na mjadala. Ndugu zangu, mikopo ya 10% kwa akina mama, vijana na wale wenye ulemavu. Ndugu zangu, halmashauri ya jiji la Dodoma inakusanya mapato. Mapato haya yanayokusanywa, serikali imeelekeza 10% ya mapato hayo iweze kutolewa kama mkopo nafuu kwa makundi ya vijana, akina mama na walemavu. Ndugu zangu, nikiwa kama diwani ninapoingia kwenye vikao vya halmashauri ya jiji, nitahakikisha kwamba mikopo hii inatolewa kwa usawa na haki. Lengo ni kuzuia mikopo mnaita nini? Kausha damu. Kausha damu. Ndugu zangu, nitahakikisha kwamba mikopo hii inatoka. Mikopo hii kazi yake ni moja tu, ukisha kuwa umeipata ulipe, na riba yake ni ndogo sana. Tuhakikisha mikopo hii inakuja